18 wamepokea mbuzi wa maziwa aina ya Alfin katika eneo la Kiptangwanyi katika kaunti ya Nakuru na kufikisha idadi ya wakulima 5,000 walionufaika kwa mpango huo katika kaunti ya Nakuru kutoka shirika la mifumo kilimo nchini FSK. Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu wa FSK, mbuzi hao walio na uwezo wa kustahimili ukame watahakikisha kwamba wakulima wana utoshelevu wa chakula sawa na kumuinua mkulima mdogo. Aidha, mpango huo utahakikisha kwamba wakulima wengine wanakabidhiwa kizazi kijacho cha mbuzi hao.
Huu muundo wa mbuzi wa maziwa ni spesheli kwa maana tunapatia wakulima na baadaye wakishapata ule mbuzi wa kike wa kwanza wanaweza kuturudishia ili tukaweza kuwapatia wakulima wengine. Na tumeweza kufanya huu mradi katika Nakuru County kwa zile sehemu za Bahati, Solai na Rongai ambao tumeweza kufikia zaidi ya wakulima 5,000. Na siku hii ya leo tuko na furaha ambapo tunaweza kuunganika na kikundi hiki wakati ambapo wanaweza kupata mbuzi wao.
Na hizi mbuzi kama mnavyoona ni zile mbuzi za maziwa, na pia si maziwa peke yake, inatumika pia kwa nyama, lakini kwa maziwa sana sana, kwa sababu kwa siku ya kawaida huyu mbuzi akiweza lishwa vizuri anatoa kati ya lita 3 hadi lita 6 ya maziwa. Na kwa sababu ya hiyo unapata wakulima wanaweza kujikimu na kuongezeka kibiashara na tena kifedha.
Na hizo mbuzi tunaona itakuwa ni baraka kwa kila mmoja, maana tutapata maziwa. Wengi wetu wengine hata hawana ng'ombe, lakini sasa tayari tushapata ng'ombe. Manake hiyo mbuzi itakuwa ni manufaa kwetu, itazaa watoto wawili, tukiuza watoto wetu wapate kusoma na pia tupate maziwa. Kwa hivyo jambo hilo linatufurahisha sana.
Siku ya leo tumeona manufaa, tutakuwa tukikamua na tunashukuru juu kuvumilia tumeona matunda.
Shirika hili najua kuna jambo limenitendea katika hii eneo, kwa sababu hawa wazee today they have been economically empowered na mambo mengi watakuwa responsible katika mafamilia zao.
Naam, na tukitoka maeneo hayo kwa sasa tuna